Simama nishuke, simama nishuke, dunia simama nishuke, siwezi enda.
Hivi unajua nimekaa kule nimesikiza nyimbo zako tatu.
Dunia simama nishuke, simama nishuke, dunia simama nishuke,
Nimesikiza nyimbo tatu muda ule tu nilivyoenda.
Kweli.
mikononi mwa Yesu.
Sasa si unasikiza kwa uzoefu.
Dunia simama nishuke, simama nishuke, dunia simama nishuke,
Eh, ujumbe wa fasta fasta.
Kuna hiyo ya dunia simama nishuke nimesikiliza na ua Irizi, nimesikiliza na ua
siwezi enda. Dunia simama nishuke, simama nishuke, dunia simama nishuke, mikononi mwa Yesu.
wimbo gani mwingine nimesikiliza hapa? Nimesikia nyimbo tatu. Mimi sio maskini.
Mimi sio maskini. Shetani anakopi na kupesti.
Shetani anakopi lako basi.
Huo sijausikiliza.
Huko humo ndio ni
Nimeuona.
Dunia ina mambo mengi, ina mambo mengi, dunia ina mambo mengi
shetani anakopi na kupesti. Original ni Mungu mwenyewe.
Ah,
ya ajabu.
Gospel Zone, mwimbaji wa wiki.
Dunia ina mambo mengi, ina mambo mengi, dunia ina mambo mengi ya ajabu.
Unasikiliza Gospel Zone.
Wadada kujirusha uchi hawaoni shida,
Uko tayari?
Niko care.
wadada kujirusha uchi hawaoni shida.
Poko tu ndio ya kutosha.
Kuuana sisi kwa sisi hatuoni shida,
Utaimba?
Akapela
kuuana sisi kwa sisi hatuoni shida.
Okay.
Wamama kutembea uchi
anapiga short and clear fulani.
Eh,
hawaoni shida, wamama kutembea uchi hawaoni shida. Mungu tusaidie, tusaidie, Mungu
Kuna umuhimu wa kutamka namba zangu?
ni mwishoni.
tusaidie, tusaidie.
Jisogeze maiki, shika hivi, sogea, sogeza kwako. Comfortable?
Dunia simama nishuke, simama nishuke, dunia simama nishuke.
Nawasha maiki. Anaitwa Pastor Nyundo, wanamuita hivyo, ndivyo anavyofahamika kutoka hapa mkoani Njombe. Yeye ni mchungaji na ni mwimbaji pia. Sasa mambo mawili sijui anafanya vipi, atatuambia hapa. Anaimba wakati huo huo anafanya maombi, anahubiri neno la Mungu. Yaani sijui anajipanga vipi. Natamani tufahamu ili kusudi inawezekana wewe na mimi tukajifunza, alafu na sisi tukayafanya hayo. Maana siku hizi hata wamama wachungaji na wenyewe wanaweza kufanya mambo mengi yote haya. Sasa ukijumlisha na lile la nyumbani, kuhakikisha familia unaiangalia kwa uzuri, tunaweza bwana. Wanawake sisi tuna mambo mengi na tunafanya kwa ufanisi zaidi kuliko hata wao wanaume. Usione wivu pasta, na tusema ukweli tu.
Bila shaka, bila shaka uwe na amani.
Uko salama?
Niko vizuri, namshukuru Mungu, Mungu wa mbinguni.
Una amani?
Amani kabisa.
Hapa ufalmeni lazima mtu uje uwe na amani. Kama huna amani itakutesa sana, kwa sababu walioko humu ndani wote wana amani.
Yes, barikiwa sana. Oh, hata mimi na very happy sana.
Amen, amen.
Uko happy eh?
Happy sana.
Okay, msikilizaji, huyu ndio pasta, anaitwa Pastor Nyundo. Sasa leo tutazungumza mengi na yeye. Huu wimbo ambao unausikia unasema dunia simama nishuke, ni wimbo ambao ameimba yeye. Ameimba nyimbo fulani hivi ambazo zina jumbe ambazo kama ukizisikiliza, usipozisikiliza kwa makini unaweza ukajikuta ukajiuliza, hivi huyu ameimba vitu gani humu ndani? Wimbo unaitwa Simama Nishuke, dunia simama nishuke. Lakini ana wimbo pia unaitwa Mimi Sio Masikini. Lakini kuna wimbo mwingine Hirizi, anasema ana hirizi. Hapo nikashtuka kidogo niliposikia mimi nina hirizi yangu. Nikasema, hirizi tena kanisani?
Oh my God.
Pasta, hebu tuambie nini ambacho kimesababisha wewe kuimba nyimbo za aina hii?
Unajua kuna kitu kinaitwa wito. Wito. Kila mtu ameitwa kwa wito. Kuna wito wa ualimu, wito wa ukinabii, wito wa uinjilisti. Mimi ni mwinjilisti pia. Yani niko hot sana kwenye uinjilisti pia. Namshukuru Mungu amenipa karama ya kulea kama mchungaji. Pia ninahudumia kanisa, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa ukiwa na huduma ile inayopamba moto katika huduma zile huduma tano, ile huduma inayochukua nafasi kubwa, hiyo ndio huduma ambayo hata ukienda kuimba utaimba hivyo hivyo. Ukimwona mwalimu ana huduma kubwa sana ya kiwalimu, ataenda kuimba kiwalimu. Ukimwona mwinjilisti yuko juu, basi ataimba kiuinjilisti. Ndio unakuta acha dhambi nini nini nini, yeye amedili na nini na target za dhambi na vitu kama hivyo, kuonya, kukaripia na kushauri, vitu kama hivyo, mtumishi wa Mungu.
Okay. Wewe ndio ukaja kudondokea huku.
Yeah, si Bwana Yesu alipenda hivyo.
Okay, kuna huu wimbo unaitwa Dunia Simama Nishuke.
Ndio.
Kwenye huu wimbo hasa nini ambacho unataka msikilizaji akipate?
Nilifikiri kwamba nikaona kwamba vile kama magari, ndege na usafiri mbalimbali, kama vile ambavyo kuna kupanda alafu kuna kushuka. Nikapiga hesabu ni kwamba nikaleta hii hali kwenye uimbaji, mimi kama mtunzi kwamba Hebu hii dunia kwa sababu ina mambo mengi, kuna uchawi, wizi, ubakaji, watu wanauza mafuta, wanapiga hela, vitambaa hivyo, yani mambo ya yani dunia imechafuka. Basi mimi nikaona kama heri niwe kama kwenye dunia ndani ya gari, basi Mungu nisaidie, nifanye nini? Ninaomba nishuke niwe mikononi mwa nani?
Ushuke mwa Yesu.
Yes, nikasema naomba ni
Maanake hiyo safari huitaki tena.
dunia ina mambo mengi sana.
Okay. Lakini kuna wimbo huu mwingine umeimba Hirizi, Hirizi yangu. Huu wimbo kama unaleta utata hivi, yaani wimbo unaitwa Hirizi.
Ndio nimepewa ilizi, bonge la ilizi. Ya, ilizi nilikuwa nimetafakari kwamba yes, kuna watu wengi wana ilizi, wanatembea na ilizi viunoni, kwenye mikono, sehemu mbalimbali, hadi kwenye ndoo wanafukia, kwenye nyumba, kwenye kona, kwenye vitanda, kabla hajalala mume ameweka ilizi. Sasa mimi nikapiga hesabu, mbona kuna bonge la ilizi kuliko ilizi zote, jina la Yesu. Ndio inakuta nimepata ilizi, bonge la jina la ilizi ambayo ni jina la nani? La Yesu, hivyo.
La Yesu.
Yeah.
Okay. Na tukiangalia huu wimbo wa mimi sio masikini, hii unatangazia umma wewe sio masikini, sitafika mahali unakaribisha wezi au?
Yeah. Hapana, mimi nilikuwa namtangazia dogo shetani kwamba mimi sio masikini, asinifikirie vile nilivyo, asinikadirie vile nilivyo. Mimi ni mbarikiwa duniani mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni. Nika mimi si masikini, sio umma.
Masikini.
Nilikuwa namtangazia shetani.
Sasa umasikini unaozungumzia hapa, umaskini wa imani, umaskini wa vitu hivi vya kushikika, kwamba umaskini wa yani sijui niseme nini, hivi vitu labda utajiri wa nyumba na vitu gani hivyo, pesa, ama unazungumzia utajiri upi hapo?
Yeah. Yeah. Nilikuwa na deal sana. Unajua watu wengi wana lugha ya kusema walokole ni maskini, the poverty. Yaani sisi sio maskini, sisi ni wabarikiwa tokea kuzaliwa kwetu. Watu wajue hilo. Nilikuwa naambia dogo shetani, yani wewe unaowapandia watu kwamba sisi ni maskini. Pastor Nyundo na doubt hiyo kitu kwamba mimi sisi sio maskini, sisi ni wabarikiwa duniani na mbinguni. Hicho kitu nilichokuwa na kazia. Namwambia dogo shetani kwa sababu dogo shetani ananisikia yeye ni spirit.
Okay. Kwa nini unamuita dogo shetani?
Yeah. Yeah, namdharau sana. Katika listi ya viumbe duniani shetani namdharau sana kwa sababu alishadharauliwa na alishanyang'anywa mamlaka toka huko. Sasa kwani tumheshimu?
Okay.
Yaani anabaki Yesu kumheshimu.
Sasa umeshatoa album
Yes, namshukuru Mungu nilishatoa album ya kwanza inaitwa Kimbia Dhambi.
Kimbia Dhambi.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Hapa unaona una nyimbo nyingi lakini ziko kwenye album hizi?
Hiyo ni album ya pili. Ukiona kama Kinyonga, sijui hizo Ilizi, ni album ya pili ambayo anakopi na yes, anakopi.
Anakopi na kupesti nani? Shetani.
Shetani anakopi na kupesi. Anakopi na kupesi. Shetani anakopi na kupesi. Anakopi na kupesi. Original ni Mungu mwenyewe. O ni Mungu mwenyewe. Original ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Amekopi wachungaji. Wachungaji mpaka manabii wamekopi. Na wainjilisti wamekopio.
Na huyu shetani. Unamaanisha nini hapo?
Yani tafsiri yake nilikuwa namaanisha kwamba yani wachungaji, manabii, mitume, yani shetani amewanunua. Unaona?
Unataka kusema nini?
Amewanunua. Yani amewanunua kwamba yani ile zamani zile tukisikia mchungaji ni mchungaji kweli na anamtumikia Mungu aliye hai. Lakini leo kuna unaposema mchungaji kuna negative na positive. Kuna mchungaji wa kweli na wa uongo. Sasa asilimia kubwa wamenunuliwa. Mwimbaji amenunuliwa, mchungaji amenunuliwa, nabii amenunuliwa. Ndio unakuta watu wana kabla ya kitu chochote anauza kwanza, nauza maombi, nauza sijui chumvi, nauza. Biblia inasema toeni bure, niliwapa bure, toeni bure, lakini wao wanapiga nini business. Sasa ndio nikakubali kuimba huu wimbo.
Okay. Kwa hiyo shetani anasababisha watu wanakopi na kupesti.
Yeah. Amewakopi wengi. Yani shetani ni ana asili ya kukopi toka enzi. Hana kitu original. Hana original kabisa, lakini Jesus.
Original ni Mungu peke yake.
Yeah. Hivyo.
Haya bwana msikilizaji, namba 0747 130 140, namba hiyo ndio ambayo unaweza ukatuma ujumbe. Unamsikiliza hapa Pastor Nyundo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kama una swali basi muulize, lakini pia kama una ushauri mpatie. Nia na madhumuni kuhakikisha neno la Mungu linapenya hata sehemu ambayo haiwezekani. Kwa hiyo ambayo unaweza kupiga simu, namba ni 0764 611 111, 0764 611 111. Tuko na mwimbaji wetu hapa, Pastor huyu. Lakini kuna kitu ambacho nataka nifahamu, Pastor Nyundo.
Pastor Nyundo.
Ndio.
Wewe unafanya uimbaji lakini pia unafanya uchungaji, si ndio?
Ndio. Ndio.
Una familia.
Ndio.
Una manage vipi yote hayo kwa pamoja?
Unajua kuna kitu kinaitwa ratiba za mwanadamu, lakini kuna kitu kinaitwa ratiba za Mungu. Yaani ukiwa na ratiba za Mungu zinaenda.
Kimoja hakiwezi kuzidi?
Hapana.
Yaani mzani ukaelemea upande mwingine.
Mimi ni mwimbaji, ni mchungaji, ni mwinjilisti, yani hivyo, lakini pia hayo yote yanaenda, na mimi ni baba wa familia ya watoto wawili. Yani na mambo yanaenda. Yani hakuna mahali panapopwaya. Unajua ratiba ukitembea na ratiba za wanadamu zinapwaya, lakini ratiba za Mungu zina fiti. Safi mle mle. Nipo natembea na ratiba ya God.
Okay.
Yeah.
Hakuna mahali ambapo unaelemewa pengine jambo ambalo ulitamani ulihubiri ukajikuta umeliweka sana kwenye nyimbo kuliko hata namna unavyolihubiri.
Ndio. Alafu unajua hivi vitu sio vya kupanga. Yaani unajua Mungu akishaweka huduma ameweka. Yaani kila mahali unafiti. Yaani unajaa. Yaani sijawahi kuona kufeli au kupwaya na kuletewa lawama za kwamba naona mahali fulani umepwaya. No, lakini naona kila siku kujaa kwa neema ya Bwana. Glory to God.
Okay.
Yeah.
Kuna huyu anasema huyo mchungaji yupo vizuri sana, Mungu aendelee kumsaidia. Huo ndio ujumbe kwako. Huyu anasema Barik Ndondole anapatikana Mufindi.
Naupokea.
Huo ndio ujumbe ambaye amekuletea kwako. Lakini anasema mwingine, Mungu akubariki mtumishi Nasco Mbedule kutoka Mufindi. Huyu na yeye ujumbe wake ameutuma kuhusiana na kile ambacho umetueleza. Sasa sikiliza nikuulize Pastor.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Kwanza kuna huyu anasema utaje mawasiliano ili upate au apate nafasi ya kuwasiliana na wewe, kama kushauri basi atakupigia simu.
Okay.
Nikupe nafasi hiyo kabla sijakuuliza kile ambacho natamani nikuulize.
Okay, barikiwe sana watumishi wa Mungu ndani
Kings FM.
ya Kings FM, jengo la kifalme, na inapendeza sana.
Yeah.
Basi niseme tu kwamba kuna mialiko wanaweza kanihitaji kuimba na kuhubiri. Na napatikana kwa namba za 0756 56 8003, 0756 56 8003. Na unaweza ukasevu hiyo namba, Pastor Nyundo, mchungaji nipo mjini. Amen.
Okay.
YouTube.
Pastor Nyundo, nataka
YouTube napatikana.